Kwa jina naitwa Henry William Humbo, ni mzalendo namba 436. Ndugu wa Tanzania, usiku wa jana nimeoteshwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumtetea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu rais wetu hanaziakiwa, rais wetu hanatukanwa, rais wetu anaambiwa maneno yote ambayo hata Mungu hayapendi. Jambo la pili ni kumuombea msamaha Tundu Antipas Lissu. Naomba nianze kwanza na kumuombea msamaha ndugu Antipas Tundu Lissu. Watanzania, ndugu yetu kiukweli wote tunatambua hayo kwamba alipochoka, alipotoka, aliongea, aliropoka, aliongea wazi kwamba atakinukisha. Naomba wanasheria au watu mnaoitambua sheria, ukisema kwamba no election no reform na nitakinukisha, tayari inaleta tafsiri gani kisheria? Tusisimame hapo. Sawa? Tuombe. Mimi kwa ujinga wangu, kwa akili zangu naona alikosea. Kwa hiyo kwa hekima na kujenga nchi yetu na kuitakia amani Tanzania na kuomba Mama Samia Suluhu Hassan msamehe Tundu Antipas Lissu ili maisha mengine yaendelee. Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba unamfunga ili upite kwenye uchaguzi. Mimi mwenyewe nilikuwa Chadema, mwana Chadema, ninasubiri, naomba nikuhakikishie, ninasubiria kadi yako Sheikh Amri Abeid, kwa sababu kwenye uwanja huo utakuja kwenye kampeni. Naomba unikabidhi wewe mwenyewe kadi yako ya CCM ya CCM kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ili ujue Watanzania wote wazalendo tupo na wewe mama. Hatuna rais mwingine yoyote. Naomba nikutetee tena, nimjibu huyu ndugu anayejiita Polepole. Huyu Polepole si mtu mzuri. Ndugu yangu, mwanachadema mwenzangu Lema, God bless Lema, ana akili sana. Alisema tuwe makini na Polepole. Huyu Polepole ni mnafiki, kwa sababu huyu Polepole yeye alikuwa mwenezi wa chama, alipata mali, alijenga nyumba zake na zifahamu kupitia uenezi. Kama ana design ubalozi, ana design nyadhifa ambayo wewe ulimteua, alitakiwa arudishe na vile vitu vyote vilivyopatikana kwa laana hiyo ambayo yeye anaisema ni laana. Na tunamwambia Watanzania wa sasa hivi sio wale wa bla bla bum bum. Watanzania wa sasa hivi wanataka maji kama mama uliotuletea. Watanzania wa sasa hivi wanataka vitu vyote ambavyo vionekane, sio tupigie tu story, si nini nini, sisi unatuboa. Unaongea sana kwenye mitandao. Ifike wakati usituchoshe, kwa sababu hatupo na wewe. Tungekuwa na wewe tukisha react siku nyingi sana. Hatupo nawe brother. Hizi kodi zetu tunatoa kodi, yule ni afisa wa mahakama, mahakamani ni kwake, unampeleka na gari, unamrudisha na gari, unampeleka na gari tena na walinzi wengi. Alafu sisi watafutaji kodi hizo ambazo tunazitumia mnazimisuse, tunatembea kwa mguu kutafuta hela. Mimi naenda kazini kwangu kwa mguu siku nyingine sina nauli. Lakini huyu anapelekwa na gari, anarudishwa na gari, ametukana hadharani, tumeona. Yeye mwenyewe ni mtu wa sheria, anajua kumdhihaki rais ni kosa, analifanya. Ameongea no reform, no election, atareact. Naomba niwaambie Watanzania, mama ameshaanza kufanya reform, ameifanya reform kwenye mpira, tunaona. Ameanzia mpira. Timu yetu ya taifa inashinda. Hiyo sio reform. Hiyo ni nini hiyo? Amefanya reform. Sasa nyinyi mnataka reform ambayo wao wajitengenezee mazingira ya kula, sio kwa Watanzania wa sasa hivi. Nishasema mwanzo, ni maneno ya Mungu na atakayeyadhihaki atashangaa.
Sijawahi kuona mchungaji yoyote akikemea wanaomtukana rais. Sijawahi kuona chama nani wanaita nini, wanaita hizi watetezi wa haki za binadamu wakikemea wanaomtukana rais. Lakini rais akimkamata mtu mmoja akamfunga, wanatokea watu. Hao watu wa haki za binadamu wako wapi sasa hivi? Mama Samia hana watoto wake? Mama Samia hana watoto? Huyo Polepole ni nani? Amemnyonga nani? Mtu anatukana serikali, serikali ikimchukua inamchukuaje? Kwa mfano kuna mtu kuna ukifungua YouTube nini unaona Mama Samia sikuogopi, kama nini siogopi kunyongwa, si nini kamate. Sasa yule jeshi la polisi si lina haki la kumshika? Wamelistress jeshi la polisi, watu wanatukana alishiki. Wanatakiwa wanaotukana wakamatwe wote. Ukienda kumkamata mtu anayetukana rais au anayetukana anaye misbehave, unasema unateka. Point yangu kubwa, msamee Tundu Antipas Lissu, mtoe ndani. Na mimi ni Chadema na nilikuwa Chadema na kusubiria Arusha Stadium unikabidhi kadi. Sitaki kadi kutoka kwa mtu yoyote, nataka kadi kutoka kwako, lakini kama mzalendo, kama Mtanzania, naomba msamee tu, sababu hawezi kutoka pale. Alitenda kosa, wote tulishuhudia.